Naibu wa Rais William Ruto ameyataja mauaji ya Sajini Kipyegon Kenei kwa mipango ya kumwekea visiki katika azma yake ya urais mwaka 2022. Ruto amedai kuwa wahusika ni watu wanaomfahamu vizuri, huku akisema kuwa majaribio ya kuwazima wali karibu yake ama yeye havitamzuia kufuatilia lengo lake. Na kama anavyoarifu Silas Apollo, naibu wa rais amedai kuwa anafahamu kuhusu mpango wa kumwandama katika siku za usoni.
Naibu Rais William Ruto sasa anadai kifo cha Sajini Kipyegon Kenei ni dhihirisho kuwa azimio lake la kugombea urais limewagusa baadhi ya watu serikalini. Ruto anadai kifo hicho licha ya kushtua wengi ni miongoni mwa mambo yanayotarajiwa hasa kutokana na anachodai mipango ya kumzuia kuafikia lengo lake la kisiasa.
Mimi nataka niwaambie hawa wanaonipiga vita vya kisiasa wanipige mimi, wawachane na watu wengine.
Ruto aliyezungumza katika mazishi ya Kenei huko Solai, Nakuru, amesema kuwa waliohusika wanapania kuzuia mpango wake wa kuwania urais mwaka wa 2022.
I am aware and I know and it's obvious that there is a huge scheme that has been orchestrated to demean and to destroy my office and to ensure that I do not get anywhere.
Matamshi ya Ruto yanaonekana kuwalenga maafisa wakuu serikalini hasa katika wizara ya ulinzi ambao aghalabu amewalaumu kwa kuingilia afisi yake. Wanaoonekana kulaumiwa mara kwa mara ni waziri wa usalama wa kitaifa Fred Matiang'i, katibu wake Karanja Kibicho, ambao daima wamo midomoni mwa wafuasi wa Ruto.
Those executing this scheme, this elaborate scheme to undermine and destroy my office and ostensibly to stop me using all these schemes, I want to tell them they may have the system. They may have whatever they have. But I want to tell them we have God.
Wengine aidha wanaonekana kumtaja wa karibu wa Rais Uhuru Kenyatta kama aliyekuwa naibu katibu wa chama cha Jubilee David Murathe, wanaodai anamharibia Ruto sifa.
Pengine waniue mimi, lakini sitarudi nyuma. Siwezi kurudi nyuma. Vitisho, njama hizi zote, kwa sababu ninajua hata yale mambo yanakuja hapa mbele ambayo imepangwa. But I'm ready for it.
Silas Apollo, NTV.